Ndiyo. Neno tu kwamba ni masikitiko makubwa kuona mwami wetu wa asili amekufa kwa kifo cha kupigwa risasi na askari jeshi wa nchi ambao wanawajibika kumlindia usalama. Huu ulikuwa ni mshangao wetu mkubwa, na pamoja na kwamba ni mwami wa asili, chef de groupement, ambaye amekufa, ni mwami wa watu, mwami wa rahia ya tarafa la Fizi ambalo hususan wakaaji wa groupement ya Babungwe Nord na ambao wamenichagua kwa wingi, ni sherti niliwajibika na mimi kuja kushiriki pamoja na wengine ili tumsindikize kwa mahali yake amekufa, na mwingine mjomba wetu Mzimba ambaye amepigwa risasi.
Naam.
Hicho nacho kimetushitusha kwa sababu mwipwa aweze akafe kwa jomba zake, lakini huu mhalifu alikuja kutuchonganisha kaua hata pia mwipwa wetu Mzimba.
Naam, tukizungumzia wami Afrika ni watu ambao wana heshima kubwa sana, na tukizungumzia wami wa Fizi, tukikumbusha vema, Fizi ni miongoni mwa tarafa ambalo liko imara sana kwenye masuala tofauti.
Ndio.
Kufariki kwa Mwami Charles Simbi imezua mseto na mijadala kwenye mitandao ya kijamii, kwenye migahawa.
Hawa wanaozusha mijadala kwenye mitandao ni wanajamaa wa Mwami Simbi. Mimi nawaza kwamba kuna mkondo wa kufuata. Ikiwa mwami amefariki, ni lile jamaa tawala la yule mwami amefariki ndilo linahusika na kugombolewa kwake. Anaweza kagombolewa kwa muda, aidha anaweza kagombolewa kwa siku zote zile ambazo baadaye yule naye atasubiri siku ya kufa kwake. Lakini pamoja na kwamba kifo cha mwami kinajulikana kwamba amepigwa risasi na yule aliyempiga risasi amekufa na yeye pia, pamoja na washiriki wenzake ambao wanafungwa mpaka siku ya leo. Kwa nini mnaweza mkalete mjadala mwingine? Mengineyo ni uzushi. Sisi tunachokifanya ni kufuata sheria. Kuna vyombo vya sheria vya kiserikali ambavyo vinawajibika kufuatilia hilo swala mpaka lihakikishe kwamba wahalifu wamefungwa. Hata hao waliokufa, na ikiwa wao ndio wahalifu, wana aina yao ya kufungwa. Kwa hiyo serikali imo mbioni kutafuta nani kabisa kafanya hicho kisa, na wale wote walioshiriki pamoja kwa kufanya hicho kisa watafungwa.
Na kiongozi, kwa sasa wewe ni mbunge, na kabla ya kuwa mbunge umetumikia tarafa hili na sekta hili kwa siku kadhaa kama nimetanguliza kusema.
Ndiyo. Ndiyo, miaka 15 na miezi 7 kama chifu wa sekta na miaka 8 kama chifu wa posta hapa.
Shukrani, asante sana.
Ndiyo.
Sijui kifo cha Mwami Simbi kimeshawahi kutokea mwami mwingine wa tarafa hili kufariki kwa namna hiyo hiyo sababu?
Katika sekta ya Mtambala ndiyo.
Aha.
Katika sekta ya Tanganyika Mwami Mateso alipigwa na yeye pia risasi. Katika sekta ya Itombwe pia Mwami Arispaki alikufa, lakini yeye kwa vita, mwanzoni mwa vita wakamlenga mwami, ilikuwa ni makusudi ya kulenga mwami, alikufa na yeye kwa njia hizo hizo za risasi, na mpaka hivi kaburi lake hatulijui lipo wapi.
Naam, na kupitia siku mbili baada tu, siku moja kwa mradhi ya kifo cha Mwami Charles, kokisi ya wabunge ambaye msemaji alikuwa ni wewe kama nabobea vizuri, na kibarua chenu kilikuwa kimejaa maneno ya uchungu sana.
Ndiyo.
Sijui tarafa la Fizi, watu wa Fizi na watu wote ambao wanatufuata duniani kote wategemee nini kutoka kwa vile vichwa vya Fizi ambavyo vinapatikana Bukavu.
Sisi ni wabunge, sisi ni wabunge, alafu tumetoa tamko letu, tumetoa mafadhaiko yetu, na ndo kazi yetu kutetelea raia, na wanao wajibu wa kutimiza ni tawi tendaji. Sisi wote ni wana serikali, lakini kuna tawi la uteteaji na kuna lile tawi la utendaji. Tawi la utendaji ndo magavana na wanajeshi na wa askari polisi. Kuna pia koti ambazo zinahusika na kuhukumu uhalifu wa aina yoyote hiyo. Kwa hiyo tusubiri hizo ngazi, kila ngazi itende kazi yake. Sisi tayari tumekwisha kutenda kazi zetu za kutaja maovu kwa kuifuatilia ili ihukumiwe na kwa kuonya. Tumehonya wakaaji wa tarafa la Fizi, tumehonya wa vijana, na acha tuwashukuru Kwa sababu wametusikiliza. Hakuna vijana walioropoka, waliofuatilia sheria kwa kienyeji, wanasubiri gisi serikali itakwenda kuamua. Hicho ni jambo la kushukuru sana, kwa sababu ingelikuwa wamejamulia, wangelijikamatia sheria wenyewe, labda tungelifikia kwa maafa mengine. Kwa hiyo ndo maana tunawashukuru wa vijana wetu wazalendo, tunawashukuru na wakaaji wa vijana wengine ambao wametusikiliza.
Wewe ni baba wa sekta ya Tanganyika nikikumbusha vema, na una uwezo.
Kwa leo niko mbunge.
Naam, nakumbusha kabla kuwa mbunge ulikuwa kiongozi wa sekta na vijana wako nawatambua, sababu tangu kuwa mbunge haijapita miaka 2.
Ndiyo. Ndiyo.
Na sijui una neno lipi kwa
Ni mwaka mmoja tu haujamalizika pia.
naam, una neno lipi kwa watoto wako ambao uliwalea kwa miaka 15 ndani ya sekta ya Tanganyika? Neno lako la mwisho kiongozi.
Neno langu kuhusiana na hicho kitendo ni kukaa kimya, kusubiri ngazi za serikali zitende kazi. Kama kuna malalamiko fulani yanapata mkondo wake. Wana viongozi, wana sisi wabunge ambao wametuma, sisi tuko watumwa wao. Tunawafikishia malalamiko yote, iwe malalamiko ya maafa kama haya, iwe malalamiko ya mambo ya maendeleo, iwe malalamiko ya kijamii, yote wanapitishia kwa mkondo. Mkondo ni upi? Wana wa machifu wa avni, wana machifu wa mavillage, wana machifu wa magroupement, wana machifu de sector, wana administrateur de territoire, wana pia sisi wanabunge, ikiwa wana matatizo wanapitisha kwa huo mkondo ili tufuatilie, sio kujichukulia uamuzi. Kujichukulia uamuzi pia ndani ya serikali ni kosa nalo. Kwa hiyo tutawaomba amani na usalama. Tunalia, tunaomboleza sisi wote kwa pamoja, na Mungu atatubariki ili tupate kiongozi kingine kipya na ambacho kitakwenda kufuata mkondo wa Bwana Charles Simbi.
Mheshimiwa, The JoFa Media pamoja na uongozi wote inakushukuru sana, nasema pole.
Mimi ndo wanawashukuru. Asante.